Lakini nitaka kuwatajia kuwaambia waheshimiwa wabunge kwamba mbunge nilikuwa namtafuta sasa ameingia bungeni. Mheshimiwa Mwita Waitara yuko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo naona hapa sasa mambo mswano hapa kwa lugha ya Dodoma. Kwa hiyo kwa kuwa tumefikia mwisho hapa, dakika hizi ni chache, niwahakikishie wale wote ambao majina yao ninayo na machifu yupo, mnaruhusiwa kubadili ukiona kama kuna haja ya kufanya hivyo. Leo tuna wachangiaji wazito wazito hapa, sio kama jana kina rafiki yangu Lema ndo anapiga piga kelele. Leo kuna leo mnaona ametulia kabisa leo. Namchokoza kidogo. Kwa hiyo tutaendelea jioni, na wale ambao na majina yenu hapa msiwe na wasiwasi unless yatabadilishwa kutoka pande zote, wala haina neno. Uchangiaji ni mzuri so far, challenges ni kitu cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba kama kuna wizara zimetubeba ni pamoja na Wizara ya Umeme na Wizara ya Madini. Kwa hiyo mkimuona rafiki yangu Heche anapiga kelele ni kwa sababu anajua hizo hoja mbili, na hasa kule Tarime vijiji, hoja mbili, umeme na madini, yani ndo penyewe pale pale ambazo ndo zitabeba sana CCM. Kwa hiyo msishangae wala lazima apige kelele kidogo. Kongwa kule katika vijiji vyote vimebakia vijiji vitano, na vyenyewe hivyo vijiji vitano hivi sasa vingi ni vya milimani, nguzo zinapanda huko milimani. Kwa hiyo safari hii ni yena yena tu, yena yena nambari 1. Kitakachotubeba nini? Umeme. Basi kila mahali tunapoenda ni umeme. Kwa hiyo tunashukuru sana wizara, na muendelee tena kule kwa Heche ndio mpeleke nguzo zaidi kuanzia sasa hivi, yani kule pandisheni kila kijiji, maana yeye mjumbe wa kamati, kwa hiyo lazima apate umeme. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea tu vizuri, wala msiwe na wasiwasi. Tutaendelea tena jioni saa 11 kamili, tukutane hapa tusikilize mambo yatakavyokwenda, na yataenda vizuri. Ni mjadala mzuri, unaendelea vizuri tu. Basi naomba nichukue nafasi hii sasa kusitisha shughuli za bunge hadi saa 11 kamili juu ya alama.